Katika kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza 3 and verse number 19, kuanzia 19, 20 na 21. Na hili neno, ujumbe huu, kichwa chake ni ya kwamba ni wakati wako wa Mungu kukutambulisha. Praise the name of the Lord. Ni wakati wako Mungu akutambulishe. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Praise the name of the Lord. Verse 20 inasema ya kwamba nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samuel amewekwa kuwa nabii na Bwana. Verse 21, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawajia Waisraeli wote. Praise the name of the Lord. Baba, ninaomba ulitumie neno hili kwa dakika chache ambacho nitakuwa mahali hapa Jehova Shama kuliingiza kwenye mioyo na kwenye mawazo na kwenye mili na kwenye damu ya watu wako, likazunguke likafanye kazi, na ili wasiwe watu wa kawaida tena, na ijulikane wewe ni Mungu ndani ya watu wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Praise the name of the Lord. Samuel alipelekwa kwa mtu mzee ambaye anaitwa Eli. Alikuwa ni mtumishi wa Bwana ama alikuwa ni kuhani, mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambao Hana alikuwa anaomba Mungu ambariki na mtoto, kuna ahadi aliweka na Mungu, akamwambia ukinipa huyo mtoto nami nitakupa. Kwa hivyo yeye alipobarikiwa na mtoto alimpeleka mpaka kwa nyumba ya Mungu na akampeana ili akae na atumikie Mungu milele. Na basi akamwacha kwa hiyo nyumba, naye akakaa na Eli na vijana wa Eli. Na vijana wa Eli walikuwa ni vijana watukutu sana, vijana wenye kuvunja sheria za Mungu, vijana ambao hawakuenenda na mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya mambo ya wazazi ni wazuri na watoto ni wabaya ilianza zamani. Salimia mwenzako, mwambie ni neema Mungu kushika watoto wako. Mwambie watoto wa makuhani waliwashika. Praise the name of the Lord. Eli alikuwa mtu ambaye ameteuliwa na Mungu, ni kuhani mkuu, lakini watoto wake walikuwa tukutu, walikuwa wabaya, walikuwa na mawazo machafu, walikuwa wezi kwa nyumba ya Mungu. Vitu zile zilikuwa zinaletwa kwa nyumba ya Mungu zikiletewa Mungu, wao walikuwa wanachukua na wanafanya sehemu moja ni yao. Mungu akiletewa mbuzi, Biblia inasema walikuwa wanachagua zile nyama nono wanakula. Hey! Mundu raia nginya taithi. Salimia mwenzako, mwambie usiwe mtoto wa Eli. Mwambie watoto wa Eli ni wakali, wanapora mpaka madhabahu. Praise the name of the Lord. Na hii ni tatizo kubwa na ni shida kubwa sana. Praise the name of the Lord. Kwa maana hao watoto Mungu alikataa wa celebrate ujana wao. Watoto wote wa Eli Mungu alisema hawatawahi celebrate ujana wao. Bwana ni arogocwo. Hiyo ni hatari ya kuiba chochote kwa nyumba ya Mungu. Hautakaa siku nyingi, utakuwa kabla ya wakati wako. Praise the name of the Lord. Hebu salimia aliye nyuma, mwambie wewe. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Watoto wa Eli, by the way, ukisoma maandiko, kuna pahali palifika Mungu akasema ya kwamba Makosa. Unakumbuka dhambi na makosa kwenye kitabu cha Psalms 32. Amen. Dhambi na makosa. Na nikawaambia kwamba dhambi Mungu anatusamehe na dhambi ndio inaoshwa na damu ya Yesu inaondoka. Lakini makosa ni kile kitu unafanya ukijua ya kwamba hii inafanya si nzuri, hiyo ndio inaitwa makosa. Nĩguo metagwo na Gĩkũyũ mehia ma rũtũrĩko. Tuko pamoja? Na nikaambia kwamba makosa ili uweze kusamehewa lazima utoe sacrifice. Do you remember? Lazima utoe sacrifice ndio uondolewe makosa, lakini dhambi zinaondolewa na damu ya Yesu. Na nikasema kwamba makosa hata ukitubu namna gani, hata uende kwa mlima, hata uende fasting ya siku gani, makosa unayasikiaga ndani yako yakiwa fresh. Wewe unaomba, unamalizana na Mungu, unapata makosa bado unayakumbuka. Kwa maana makosa lazima uende kwa bishop, lazima uende kwa pastor, ukiri vile ulivyofanya, alafu utoe sacrifice, uombewe ndio iweze kuondoka. Ni morani Bwana agoocwo. Sasa Mungu alisema hapa kwa wana wa Eli, hata wakitoa hiyo sacrifice, Mungu hataikubali, ameikataa kabisa. Na kuna watu wawili katika Bible Mungu anasema hatakubali sacrifice yao, waimbaji. Unaona praise and worship team. Praise God. Hawa watu wakifanya makosa, watu ambao ni waimbaji ama tunaimba nyimbo kama mimi si ni mwimbaji, Bwana asifiwe. Watu wale ambao ni waimbaji wakifanya makosa, Biblia inasema ya kwamba Mungu hatakubali hata dhabihu zao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba watu hao jehanamu iwangoja, maana Mungu asipokusamehe utaenda jehanamu. Wewe usalimie na mwenzako muulize wewe uko area gani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Watoto wa Eli walikuwa hivyo, walikuwa watukutu, walikuwa waizi kwa nyumba ya Mungu. Na hiyo ni dhambi ambayo hata ukiitolea sacrifice ni huruma za Mungu tu zitakushukia. Mungu hana anakataa. Kwa maana hiyo ni makosa unafanya ukijua. Unaweza pewa bahasha ujifanye mchungaji. Amen. Hadi nimechelewa, shika hii utaniwekea kwa chombo. Na unafungua na unakula, utakufa kabla ya wakati wako. Amen. Afadhali upeleke alafu useme ya kwamba nisaidie na ama uombe utapewa. Lakini kujichukulia si vizuri. Hebu ambia mwenzako usijichukulie. Mwambie hata fungu la kumi usijichukulie. Ampe Mungu makofi mazuri. Nasema mpe Mungu makofi mazuri. Kwa hiyo Samuel akaishi kwa nyumba hiyo ya Eli na wakitumika kwa nyumba ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kuna muda ulifika Mungu akamkataa hata Eli, na Mungu alimkataa Eli kwa sababu ya jambo hili. Wakati Mungu alitokea Eli akamwambia, watoto wangu wananifanyia makosa, wanaiba vitu vya nyumba yangu. Eli kuliko aende akiwa mkali kwa watoto wake, alienda akiwa mpole. Praise the name of the Lord. There is time Mungu auaga anataka uwake kwa ukali. Eh? Ati baba alienda mashenyeba yaka iyeke. Kwanza hiyo majina ya baba na mama. Amen. Mungu akikosea aitwe Nyambura. Ondoa hiyo majina yao. Ni kama vile unaona mzee kwa nyumba ama mama, unaweza ukaitaka daddy, sweetie, honey, babe, lakini kosa likitokea, we Mungu angapi? Bei zinaisha, ndani inaisha, unakumbuka we na wengine wanaitanaga mũndũ ũyũ ũguaga atĩa ndari yaki. Praise the name of the Lord. Na wakati unaliaki hivyo, mtu anaona kumenoga. Kama amesahau mimi ni sweet, kama amesahau mimi ni daddy, kama amesahau majina hayo yote, ameniita wewe ni wako. Praise the name of the Lord. Na kutoka hapo mambo Angaliwa vizuri. Ndio maana Biblia inasema kwamba mzazi na asiweke kiboko chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana tunaitaka watoto wa wake wetu tunawaita nini? Babe. Ha? Sijui kama mnajuaga babe ni kusema nini. Babe ni jina baby inakatwa. Todo ni mwanamume. Huyu ni mtoto mkubwa. Kwa hiyo anaitwa babe. Praise the name of the Lord. Na mke akienda sana ukimfurahisha sana anakuita daddy, na saa zingine unapata anakuita daddy. Tuko pamoja? Kwa maana mke alitoka kwa mume. Kwa hiyo mke alizaliwa na mume. Ndio maana anaitwa babe, naye anaitana dad, maana alitoka hapa. Amen. Rĩu niĩ nĩnjũĩ nĩ ndĩ mwana mũnene gwakwa wĩtagwo Mary wa Esther. Ni mtoto yangu kubwa. Praise the name of the Lord. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakati mwingine wapendwa, tukileta shida, weka sura ya kurekebisha mambo. Na ndio maana unaona ya kwamba hata mimi pastor sio wakati wote nacheka. Nikicheka every time hii huduma itaisha. Si ni kweli? Lazima wakati mwingine itokee kama Yesu. Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Amen. Na anaitwa mwanakondoo wa Mungu. Watu wakikaa vizuri ni mwanakondoo. Wakikaa vibaya ataguruma. Akiguruma mapepo yanatoroka. Na akisema mee, mapepo yanatoroshwa na mee. Hebu geukia mwenzako, hebu msalimie, mwambie kuwa na karabili ya simba na ya mwanakondoo. Praise the name of the Lord. Sasa wapendwa, mwana kondoo, amen, yeye ana shida. Sasa wakati ambao Mungu alitaka Eli aliact na ambie watoto wake mmekosea Mungu, na waambie mnafanya vibaya, na akasirike. Eli aliendelea kucheka. Usicheke wakati kuna shida. Amen. Hata kwa nyumba ukiona kumedhoka, weka sura. Bwana asifiwe. Haleluya. Weka sura ingine itakusaidia. Amen. Kuna mama mmoja tulikuwa naye fellowship ya amani. Kila wakati mwanake alikuwa anampiga. Na ni mama tajiri wa hapa Garden Estate. Siku moja aliambiwa, Bwana asifiwe. Sijui injili gani nilihubiri, mama akaishika. Kaambia kwamba sio vibaya mama kuchukua kinini shu leso. Amen. Najua leso kama hii ya Wageshi, Wageshi mtumie hii yake ni kidogo tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua wamama wa Gishagi. Ha? Wamama wa Gishagi akikasirika. Bwana asifiwe. Halo? Akikasirika anafungaga leso hivi. Amen. Watakiona, alafu anasahau ameifunga, anaifungua tena. Amen. Alafu saa hiyo anapiga kelele, anasikia kama inaanguka, anaifunga tena. Ukiona vile anaifunga funga, praise God, unaenda mbio. Haleluya. Kama kumeharibika, hata yaharibika, lakini usiharibu. Haribika na usiharibu na usiharibu. Sasa Mungu alikuwa anataka Eli alia awaambie watoto wanafanya vibaya, lakini hakuwaambia. Kwa hivyo Mungu akaona Eli hakufanya vizuri, walikufa siku moja na watoto wake wawili. Tuko pamoja? Mkizoea kuita watoto dada na mama, msiwaone kutenda maovu. Hata mimi hapa, amen, I know call me daddy yenu, lakini mtu akikosea wananijua mimi daddy mzuri mbaya, mimi ni mwanakondoo na ni simba. Amen.
Mwathani agocwo. Nĩgetha kĩgongona gĩtũre na mwaki.
Praise the name of the Lord. Hatuwezi tukakubali eti mtu anakuja kwenye altar apendwa, sisi kuongoza wimbo, skati imefika hapa, na sisi ni wanadamu, tunaenda mbinguni kwa imani.
Imani hii itatufikisha mbinguni mtu akiwa amefikisha nguo hapa. Alafu anasema haleluya, tumwambie Bwana asante.
Wewe utamwambia Bwana asante ama mambo mengine lazima tuyaangalie na tuwe very serious. Praise the name of the Lord. Kama ni no ni no. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Sasa Biblia inasema wakati aliingia kwa hiyo nyumba ya Eli, alikaa akiwa pamoja na wale wengine wote wanaonekana ni watoto wa Eli, lakini mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtambulisha Samueli ya kwamba yeye sio kama wana wa Eli. Yeye Mungu amemchagua na amemwagia mafuta awe nabii katikati ya wana wa Eli, katikati ya watu watukutu. Jehova amejichagulia mtu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Leo ninataka nikuambie kwamba God atakutambulisha
Ya kwamba wewe ni mtumishi wake.
Praise the name of the Lord. Mahali popote ambapo utakuwa, even kazini. Nilikuwa nasikia Mungu akiniongelesha wakati nimeenda kwa ofisi. Ameniambia niwaambie qualification ile inahitajika katika nchi ya Kenya
Ni kwanza umeokoka na umekaaje na Mungu.
Bwana atukuzwe. Na kuna wakati unakuja watu wale wote watakuwa viti za juu ni wale wanajuana na Yesu. Ambie mwenzako anza kujiandaa, unainuliwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nitakupatia mfano wa mtu mmoja ameokoka, anampenda Yesu, akaajiriwa kwenye kampuni moja, na wakati aliajiriwa, yeye alikuwa hivi asubuhi anaomba ili Mungu afanikishe mambo yote, na vitu zikipelekwa kwenye maduka zinanunuliwa za ile kampuni. Na wakati wote yule mtu aliomba, Mungu alionekana sana, lakini manager akawa na shida na huyu mtu. Na unisikize vizuri, Bwana anamalizia. Manager akawa na shida na huyu mtu na haya maombi, na akamwambia kwamba mimi nitakufuta kazi, hautarudi kuleta hiyo maombi yako ya kelele hapa, nitakufuta kazi. Akamwambia hakuna shida, wewe utanifuta kazi, lakini mimi nitaenda na nitarudi. Nikirudi nitakufuta na wewe hautarudi. Sasa imagine manager anaambiwa hivyo na mfanyikazi, nasikia kichwa imechemka. Kama tumesema nini? Akamwambia utanifuta kazi vile umesema, nitaenda nitarudi, nikirudi nitakufuta na wewe hautawahi rudi kwa hii kampuni. Ai, manager akaona hapa kuna kitu ikiingia hakiingiana, kwani huyu hajui mimi ni nani? Akamwambia kutoka leo kazi imeisha. Naye akamwambia hakuna shida, nimeenda lakini nitarudi, lakini nikirudi na wewe utaenda na utarudi. Akaenda. Sasa alipoenda, kumbe maombi yale ndiyo yalikuwa yanasimamisha kampuni. Kampuni ikaanza kuanguka. Mwenye kampuni akaja akauliza, akaweka mkutano, akauliza nini kinaendelea? Akaambiwa ya kwamba tangu fulani aende, ambaye alikuwa anatuongoza kwa maombi. Haleluya! Kazi hii ndio ilianza kwenda chini. Naye akauliza alienda lini? Wakati aliambiwa, akaona kweli kabisa ndio hasara ilianza kuingia kwa kampuni. Praise the name of the Lord. Akaambia manager amempatia compulsory leave, aende leave kwanza. Alipoenda leave, akaita yule akamwambia arudi kazini. Akaongea naye akamwambia kutoka leo wewe ndiye utasimamia hii kazi. Kwanza nione vile itaenda. Praise the name of the Lord. Alipokuja akakalia kiti kile cha manager, akaambia Mungu ulisema tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia. Hii Sasa ni hapa. Praise the name of the Lord. Wakati alirudi kazini, siku ile alirudi, vitu zote zile zilienda nje, hakuna kitu kilirudi. Zote zikanunuliwa. Wakati zilinunuliwa zote, kesho kesho kutwa na ikaendelea hivyo. Siku zile yule alikuwa amepewa zikaishi, akasema arudi aangalie vile kunaendelea, kitambo na bosi amuulize kunaenda namna gani. Alipokuja, haleluya, akaambiwa hata tukupeleke ofisi ya manager muongee na yeye. Kuingia kwenye ofisi ya manager, alipata ni yule alimwambia nitaenda na nitarudi. Praise God. Na nikirudi nami nitakukuta, na ukienda hautarudi. Praise the name of the Lord. Wakati alipata ni yeye, alianguka akapiga magoti akamwambia, naomba tafadhali unisamehe. Mwambie nishakusamehe, lakini hapa huru. Praise the name of the Lord. Nataka niseme nini? Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wa kwenda level nyingine umefika. Haleluya. Amen. Sikubali kumaliza na ndoto yako. Amen. Mimi sina neno. Hii sio ndoto yangu. Naenda viwango vingine. Siwaombei, niwaachilie. Unaweza ukaimba na kichwa kidogo tu, hata makofi weka. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Sema tena hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Sema naenda, naenda viwango vingine. Mwonyeshe mwenzako, naenda viwango vingine. Mwonyeshe unaenda, naenda viwango vingine. Utukufu kwenda utukufu, naenda viwango, naenda viwango vingine, naenda, naenda viwango vingine. Sema naenda, naenda viwango vingine. Utukufu kwenda utukufu. Haleluya, amen. Hebu angalie na ujiangalie. Praise God. Hallelujah. Tumwimbie ya mwisho. Najua anafikiria hivyo, hapo ndipo umefika. Hebu tuimbe ya mwisho. Na wewe ukimwangalia, maana utainuliwa, ataleta ushuhuda. Mwambie, hii siyo ndoto yangu, hii siyo ndoto yangu, hivi nilivyo siyo ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mwambie tena, hii siyo ndoto yangu, hii siyo ndoto yangu, hivi nilivyo siyo ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mwambie naenda, naenda viwango vingine. Mwambie naenda, naenda viwango vingine. Mwonyeshe, naenda viwango vingine. Utukufu kwenda utukufu. Ya mwisho naenda, naenda viwango vingine. Mwambie naenda, naenda viwango vingine. Mwambie naenda, naenda viwango vingine. Utukufu kwenda utukufu. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Yaani huyu mtu alishangaa vile huyu mtu amerudi. Kile ningekwambia, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa maombi, mpende Mungu na usifanye kama wale wengine wanavyofanya.
Praise the name of the Lord. Simamia Mungu mahali popote utakuwa, naye kwa wakati wake atakuinua. Na wale wanaokudharau kwa sababu ya your salvation, they will know your God, na watanyenyekea kwake. Praise the name of the Lord. Hey, hebu tuchezee kidogo tu. Wewe ni mtu wa maana katika dunia, na kuna watu ambao watainuliwa na Mungu. Wewe haya, pia mwenzako tunapomalizia, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Mwambie wewe, muonyeshe wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi tena mtu kama muonyeshe, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Haleluya! Mwambie ni mtu wa maana. Mwambie haijalishi vile wanakuona. Mimi leo ndio nabii na nimekuambia wewe ni mtu wa maana. Mwambie nabii ashatamka, hakuna neno lingine. Wewe ni mtu wa maana, na wakati wako wa kuinuliwa ni sasa, na ni leo, na ni mwezi huu, na ni wiki hii, na ni wiki ijayo, na ni mwaka ujao. It is your time. Shangwe na vigelegele. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda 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 ananiwazia mema. Masaa yameenda, najua wengine wanaenda safari. Amen. Nyosha mikono yako kwenye altar, niachilie anointing itakayo.